Sisi sio maadui. Lazima tujenge. Sisi hatuna uadui, hatuna vita. Nakubali brother. Semaji la mpira. Nakubali sana. Poa kaka.
Mara nyingi huwa una historia na wachezaji wanajua historia, hasa Yanga anapokutana na Simba, matokeo yanakuwaje, na wao wanataka wapate matokeo mazuri. Kwa hiyo kama mlivyoona first half walikuwa na pressure kubwa sana, na yote ni kwa sababu ya kuhakikisha kwamba hawapotezi mechi. Wamekuwa bora tangia raundi ya pili imeanza, na leo walitaka kuonyesha kwamba wao ni bora, lakini nadhani second half mwalimu aliongea nao, mmeona wameingia wako calm, na Mwenyezi Mungu alitujalia tukapata goli mpaka tumemaliza, sisi ndio washindi.
Mlitoka kwenye michuano ya Samia Cup mkiwa mabingwa, mnarejea mchezo wa kwanza ni dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Queens ambao pia ni timu bora, mnapata ushindi.
Yes.
Kipi hasa mlizungumza na wachezaji mara ya fainali ile kuisha na kuchukua?
Nafikiri tuliongea nao kama vitu vitatu. Tuliwaambia mechi ya Yanga na Simba kwanza ni mechi ya heshima. Ni mechi ya heshima kwa viongozi wetu, ni mechi ya heshima kwa klabu yetu, na ni mechi ya heshima kwa wao wenyewe. Na kitu cha pili tukawaambia ni lazima tuhakikishe kwamba tunatoa faraja, tunawaleta wapenzi wetu ambao mara nyingi tulikuwa tuna changamoto nao katika kubondi. Wao wanaonekana kama imani yao ilikuwa ndogo kwetu, lakini we have to prove to them kwamba we are good and we are ready for competing any team. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sababu moja ya pili. Lakini sababu ya tatu tuliwaambia kwamba tunahitaji kuwa na consistency katika mechi zetu. Tumeshaanza raundi ya pili, hatukupoteza mechi. Hivi ndio tunavyotakiwa kwenda kumaliza ligi yetu. It doesn't matter nafasi gani tutakuwa. Kwa hiyo nafikiri hiyo iliwajenga na walielewa nini inamaanisha.
Bwana, kwako binafsi usajili huu